Mwanafunzi Dorothy Asanyire kutoka wodi ya Matulo, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, aliyejizolea alama 377 na familia yake kukosa uwezo wa kufadhili masomo yake, sasa ana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea ufadhili kutoka kwa wakfu wa Steve Kaiser ili ajiunge na shule ya upili ya State House Girls aliyokuwa ameitwa. Akizungumza baada ya kupokea ufadhili huo wa masomo, mwanafunzi huyo anayelelewa na mamake pekee amesema kuwa mzazi wake hajakuwa na uwezo wa kumpeleka katika shule ya upili kutokana na hali ya ufukara. Mkurugenzi wa wakfu huo Steven Kaiser akizungumza baada ya kutoa ufadhili kwa zaidi ya wanafunzi 270 ameahidi kumsaidia msichana huyo, huku akiwataka wanafunzi walionufaika na ufadhili huo kutia bidii katika masomo yao.
Mimi sikuwa na mbele na wala nyuma. Hata mtoto mwenyewe alikuwa ananiangalia nashindwa, sasa huyu mama hata nikimpush atafanya nini? Mpaka hata kuna siku mtoto wangu ameniuliza, mama, ningekuwa na ID si hata ningeenda Saudia, labda hata nikusaidie. Ni kwa sababu ya hali yenye alikuwa anapitia, lakini namshukuru kwa sababu alijikaza, akatia bidii na akapita.
Kwa hivyo hiyo criteria tumetumia, we just want to deal with one, total orphans. Criteria two, partial orphans. Then the last criteria ni vulnerable groups. Tuko na familia ambazo zina wazazi wote ndio, lakini ukiangalia wale wazazi ama ile familia haina mbele wala nyuma. Kwa hivyo we were also capturing such a teams.